Kuchana nywele na kusugua kisigino. Kakwambia nani? Nani aliyekwambia wewe sifa kuu ya mwendesha bodaboda ni kuvaa fulana 3 4 5 karundika zote kwenye mwili mmoja? Nani amekwambia? Hivi mkurugenzi
Nipo.
mkurugenzi hatuwezi kutengeneza ka bailo ketu kale ka uzazi kwamba tunataka tuone vijana wetu wote wakiwa wasafi na smart wanakwenda kazini, tunaweza?
Inawezekana kabisa.
Hey, vipi?
Na hata ile tabia kuendesha kama panzi, wanalala hivi wanakuwa kama panzi.
Hey. Unaamka asubuhi vizuri, unamshukuru Mungu kumekucha, si ndivyo? Unaingia bafuni, unapiga mswaki taratibu, unajiangalia kwenye kioo, unasema Mungu asante. Hivyo hivyo ulivyo, hakuna neno tu. Mungu alivyokuumba. Unaingia chumbani, unavaa nguo yako vizuri, kijana mzuri smart. Ukitoka nje majirani zako unawasalimia kwa adabu, jamani, habari za asubuhi, mimi naenda kazini. Unaenda kazini. Hiyo bodaboda mjue kama ni kazi, mnafikiri ni kijiwe cha uhuni hicho? Kaka bodaboda, simamia vijana wako. Huu mkoa sasa hivi unaendeshwa na mama. Hakuna mama anayekaa na mtoto mchafu. Mlishawahi kumuona? Kwa hiyo bodaboda yoyote asiyechana nywele mshughulikie. Anataka kutembea na makamasi ovyo ovyo kipuzipuzi mshughulikie. Wote mwende kazini mkiwa wasafi. Sisi tukiwaona wazazi ndio tunafurahi. Tunasema vijana wetu wanafanya kazi. Sio mnajizima data hapa. Kwa nini mnajizima data ovyo ovyo? Usafi na umaridadi wa kwako binafsi na wa chombo chako. Mnaendeshaje vyombo? Baada bodaboda za mji huu karibu zote side mirror hazipo. Ndio maana mnaingia barabarani hapo mnaparamia tu na magari. Na wengine hata kuzitumia pia hawajui. Side mirror kwa nini hakuna? Wekeni side mirror kwenye nani zenu. 10,000 10,000 sijui 10,000. Mmeng'ang'ania marejesho marejesho, waongo. Mimi hawa waongo kweli nyinyi? Na ukitaka kujua hawa ni waongo, subiri giza liingie. Huko kwenye hizo baa unakuta bodaboda zimepaki tu hivi, watu wako ndani wametulia, wanajinywea, na wengine wanapata kutoka mabonanza. Hapo mnakosa 10,000 ya kununua nani side mirror wakati mnaenda kupeleka hela kwenye nani mabonanza. Na kamari. Wanangu, hakuna maisha mengine zaidi ya hayo ulionao kwa sasa hivi. Yatengeneze yawe mazuri hayo. Na kuyatengeneza ni wewe mwenyewe. Usijitoe fahamu, usijizime data. Pikipiki yako ndio ofisi yako. Ipende, iboreshe, ing'arishe, iwe nzuri. Na wale mnapiga kelele, yule nipakie juzi namwambia, kwani lazima uwashe mziki? Anazima kwa huko, anawasha kwa huko, nikamwambia paki kwanza, nishushe. Hapa na twende, nikamwambia sitaki kelele. Pakala, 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 pakala. Hata gari linapiga honi, ulisikii? Gari linakupigia honi usikii? Unaendeshaje pikipiki na kelele kubwa namna ile? Pikipiki na earphone, utasikiaje hata honi wewe? Muziki gani unaokuingia kwenye roho yako kiasi hicho? Wanangu, mnakufa kizembe. Mimi na watoto wakubwa kama nyinyi. Mnakufa kizembe, mimi kama mzazi naumia. Na wengine mnakufa kwa makusudi. Mnalemaa kwa makusudi hapa, wazazi wenu wengine huko vijijini huko wanashikana na watu uchawi huko. Mwanangu alianza kupata bodaboda nakwambia amerogwa, hata ieleweki, kagongwa na gari. Mzazi wako siku akikuona unapoteremsha kalio namna hii, ndio atajua. Mnagombanisha familia bure, watu wanakaa na masononeko. Mwanangu kaoa, mwanangu kaoa, kumbe toto lake lenyewe liko mjini huku. Ni shughuli halisikii. Tulieni, tunawategemea kwenye ujenzi wa taifa hili. Vyombo vyenu viwe maridadi na nyinyi pia muwe maridadi. Jamani, mmenielewa? Maana haki ya Mungu, tungekutana leo nisingeongea hili mama yenu, ningeenda kuumwa na bandama.
Anakuja. Piga kelele kwa Mheshimiwa Rais wetu. Ni fursa kubwa, ni upendo wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, ningeenda kuzima tu Kiteto, Simanjiro, Mbulu, hana maana ni mkoa wa Manyara. Lakini nimefanya kuzima kwenye jimbo hili la Babati mjini. Naomba nikushukuru, utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba wana Babati tunasubiri kwa hamu, na mimi mbunge wao nimetia timu hapa na ziara ya siku 10 huko mtaani, tutahamasisha, tunampokea Mheshimiwa Rais kwa shangwe na vigelegele, na tutampa sapoti yote wana Babati na vijana hao wamewezesha. Tuko bega kwa bega na wewe Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mpaka Mama Samia atakapofika hapa atasema kweli Babati nitarudi tena.